Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Nimefika hapa Houston, Texas, Marekani, au sio bwana? Na nimekuja kwa mwanangu huyo hapa, jembe langu Salim, mtu wa maana kabisa. Huyu ndo kanialika, kaniambia Baba Levo, usitoke Marekani kabla hujakuja kuniona. Huyu ndo anamiliki hapa, nimemwambia nifungulie boneti nione. Niliambiwa Tesla hapa mbele hamna lolote. Lazima nishuhudie kwa macho kwamba mabegi yanakaa humu. Ngoja niondoe. Bana kweli bana, angalia. Yale hapa na maana unaweza ukaweka vitu vyako na nini. Hii ni Tesla, au sio bwana? Bwana sija nika hapo sawa. Nataka nikwambie kitu kimoja. Moja kati ya sheria za hapa Texas ni kwamba bunduki watu wanazo. Kwa hiyo ndio maana umeona kichwa mviringo huku hakuweza kusurvive. Huku ukileta kelele hawakawii kuchomoa, kwa sababu mimi mwenyewe nimeenda kwenye duka la bunduki, nitawaonyesha hiyo video. Wanaambia toa hela tu, chukua bunduki, lakini huwezi kutoka nayo nje ya Texas. Lakini bunduki huku unanunua muda wowote, saa yoyote, watu wana mikwaju yao hapa pembeni. Kila kitu kiko sawa sawa hapa Texas, na nitaendelea kuwapa update tofauti. Texas na New York tunatofautiana lisali moja. Kwa hiyo kama hapa ikiwa ni saa 8 mchana, New York inakuwa ni saa 9 mchana. Wakati huo Tanzania inakuwa ni masaa 4 usiku huko. Mmelala, endeleeni kulala. Niko Texas Marekani na nimekutana na aka kadogo, aka kadogo na ona aka kadogo aka. Aka kadogo aka, kakongomani aka Mungu ashakasaidia kameshapata passport ya Marekani unayo?
Eh? Eh, ninayo.
Unayo?
Eh.
Kwa hiyo wewe ni Marekani. Angalia Marekani angalia. Aka kamesha faulu kako huko kanapiga kazi au sio bwana? Unapiga kazi sana nimeambiwa mwanangu.
Mm.
Unajituma sana. Wewe unafanya kazi gani?
Mi ni dereva wa box truck.
Unaendesha malori.
Eh, malori eh. Mm. Mmoja wasiwasi, umeona?
Kamarekani kanaendesha malori. Lakini Mungu amekusaidia bana, eh? Safi sana lakini. Ufikiri kuoa nikutafutie binti mmoja Tanzania mzuri ili apate aweze kumuoa aweze kuja naye Marekani.
Ah, kwa sasa najitafuta kwanza.
Nikutafutie? Unajitafuta ushajipata, wewe si Marekani.
Najitafuta kwanza.
Huyu ndo Marekani wa kwanza anajitafuta. Yaani unajitafuta nini? Kwani ulitumia muda gani kupata passport ya Marekani?
Najitafuta. Eh? Miaka 5 tu.
Miaka 5.
Ya, miaka 5.
Ukawa raia wa Marekani.
Kweli kabisa.
Kwa una haki zote kama raia wa Marekani.
Haki zote. Mm?
Ulishawahi kwenda kwenu Burundi?
Eh, nimeshawahi kwenda huko, nimekuwa ko hii hapa hii.
Mwaka uliopita.
Hapana, huu mwezi wa 9.
Ulienda Burundi.
Eh.
Kwa ukienda Burundi unaenda kama raia wa Marekani.
Mm. Hata pia visa.
Unalipa visa?
Eh.
Kaka dogo bana. Kanifurahisha sana. Unaimba, nasikia unaimba muziki.
Hamna, mimi siimbi.
Au hivi?
Mimi siimbi. Sasa amezingua.
Kaka kanaendesha malori. Lakini Mungu amemsaidia bwana. Ameajiriwa na Big Boss Salim au sio bwana? Mwanzo mwisho mpela mpela. Unamwonaje boss wako Salim?
Ah, mtu wa maana sana kabisa huyo.
Ni mtu wa maana.
Mtu wa maana. Nimekuwa nahangaika na Amazon kula.
Nyie mkifikaga Marekani mnalalaga wapi? Mnalalaga wapi? Hii ndo niko Texas. Au sio bwana? Hapa panaitwa Houston, Texas. Niko hapa. Angalia neighborhood, hao ndo majirani wenzangu hao. Asalamu alaikum majirani. Asija kaniambia mambo yao ya haki you, haki you, haki you. Bwana, kwanza kabla ya yote mlango una funguo iko humu. Kwa hiyo ukija na kiherehere chako kama sijakualika, ana haujui password, bwana wafiche password yako. Kwa hiyo kuniletea mambo na kujua password, alafu baada ya hapa unafanya hivi. Watanitoa mambo ya uzungu haya. Umeona funguo hii hapa. Bana, thank you very much my big boss Salim. Niko Texas, Houston, Texas. Baada ya hapa tunafungua hapa. Pia begi langu asijua akaniletea heka heka. Karibuni kwangu. Mama Ruby, huku ndo tukija Texas Salimu anatuleta huku. Njoo. Karibu ndani, usio na wasiwasi. Hapa Mama Ruby ndo atakuwa anapika. Hapa ikifika ni Mama Ruby kupika nini, pika nini. Kila kitu tunapika, tunaemea hapa Marekani. Baada ya hapo, let's go. Hapa sehemu wanakaa ndugu jamaa na marafiki. Njoo, njoo, njoo chumbani, njoo chumbani. Njoo. Njoo mdogo wangu. Hichi ni chumba cha machawa. Nikija na machawa ni humu. Machawa wanalala humu. Angalia humu kitanda huu wa chawa.
Ni kujimimina. Kama chawa atapata mzagamuo ni hapo, au watoto kama unakuja na watoto hapo. Ah, Salimu Texas, njoo njoo huku, huku ndo nalala mimi. Eh? Hichi ndo chumba changu, umeona hichi? Eh? I like it. Eh, ni kujimimina tu hapo. Eh? Umeona hapo? Njoo, choo hichi hapa. Choo bafu lile pale la kukaa kujizagamua ni wewe. Lakini pia ukija huku sasa. Ukija huku. Nguo, masuti manini tunaweka humu. Kila kitu kiko sawa sawa. Hii ni Texas. Au sio bwana? Na I'm so happy. Ndio maana namshukuru sana my big boss Salah kwa kunileta Marekani, lakini thank you. Au sio bwana? My big boss Salim, mtu wa maana kabisa. Umeona vitu vyote viko sawa. Hapa nikitaka kufua nguo za watoto za nini nafua hapa. Kila kitu kiko hapa. Hii ni Texas. Au sio bwana? Marekani. Nyie mkifika Marekani mnalalaga wapi? Hili ndio swali la kujiuliza. Yote na yote, asante Mungu kwa kuendelea kuwa hai. Mtoto wa kwanza wa DIAMONDPLATNUMZ Lukuga, B Level Bar, ambassador wa Silent Ocean, Magic Builders International, mdogo wake wa kwanza Big Boss Salim. Niko na mwanangu Salihi. Hey! Assalamu alaikum. Como está, amigo? Namaste. Wewe baba. Texas, Texas, Marekani, USA. Koma nini? Hey! Mama. Hey! Ay, ay, ay,